Mambo vipi? Karibuni tena kwenye channel yangu kwa jina naitwa Bariki. Wewe kama ni mpya karibu, kama una zamani karibu pia. Na asanteni sana kwa kila mtu ambaye anaweka muda wake, ana subscribe kwenye channel yangu, ana like video zangu, ana share na wengine. Asanteni sana, Mungu azidi kuwabariki. Na leo tunakuja kuongelea kidogo jinsi ya kupungua, vitu gani ufanye ili upungue. Sio kama eti nakuonyesha maji ya limau au nakuonyesha vyakula gani ule, hapana. Nakwambia tu hivi vitu nimevijaribisha mimi na vimenisaidia. Na wewe kama una shida kama ya kwangu ya kupungua, unaweza ukasikiliza vitu gani nimefanya ili upungue. Cha kwanza naomba niseme, kupungua sio kazi rahisi. Kama wewe umeongezeka kilo unataka kupunguza, utapungua ndani ya mwezi mmoja au ndani ya wiki moja, sio kazi rahisi kupungua. Kuongezeka kilo ni kazi rahisi, lakini kupungua sio kazi rahisi. Kwa hiyo unapaswa uweke muda wako vizuri, usijistress, usijipe pressure bure. Weka tu muda wako, utapungua tu kama unataka kupungua. Okay, kitu cha kwanza cha kufanya kwamba uamue kwamba okay, leo nimeamua nataka kupungua. Sio kama umeamua kwa sababu ya fulani, sio kama umeamua kwa sababu mtu fulani amekuongea, hapana. Jiamulie kwa moyo wako, kwani nataka kupungua? Yaani ujiulize, kwani nataka kupungua? Ukishajua hivyo unakuwa umeamua. Cha pili, jiwekee malengo. Kwa nini nataka kupungua? Kama nilivyosema, ujiamulie. Kwa nini nataka kupungua? Okay, nataka kupungua sababu uzito wangu siupendi, uzito wangu unanifanya nachoka, uzito wangu unanifanya sifanyi vitu vyangu kwa muda wangu ambao nataka, uzito wangu unanifanya nakula vyakula ambavyo sitaki kula. Yeah. Kitu kingine cha tatu ni kwamba unapaswa ujue vyakula gani vya kula kama unataka kupungua kweli. Sio kila chakula ukitaka kupungua unaweza kula. Unapaswa ujue ni muda gani wa kula hicho chakula na ni muda gani usile vyakula. Okay, mtu mwingine anafikiria mtu akisha kwanza kunywa maji ya limau, amechanganya limau, ameweka matango, sijui vitu gani atapungua. Hapana, huwezi kupungua kabla haujarekebisha mfumo wa chakula chako. Sote tunajua kwamba chakula unapaswa unywe chai cha asubuhi na chakula cha mchana na chakula cha jioni. Vyote unapaswa ujiwekee masaa. Sio kama unaamka saa 6 unakunywa chai, hapana. Hizo saa 6 ndio saa za kwanza kula chakula. Na kile chakula cha jioni usile ikizidi saa 12 au saa 1, kwa sababu tumbo lako linahitaji lilale likiwa wazi. Okay? Na ukisikia njaa, kama umekula saa 1 za jioni na saa 2 ukasikia njaa, kunywa maji mengi au kula tunda, itakusaidia sana. Na chakula ukitaka kupungua, unaweza kula chakula chochote kile, lakini kwamba uchukue kama ni wali, weka wali kidogo kwa sababu ni wanga, unaongeza nguvu sana. Weka wali kidogo na unaweka na mboga za majani nyingi. Yaani mboga za majani ndo iwe nusu ya sahani, afu ile wali iwe robo ya sahani, afu mboga nyingine kama ni maharage, kama ni nyama, kama ni samaki, kama ni dagaa iwe afu na robo. Yaani ufanye hivyo kwamba mboga za majani zinahitajika sana, unapaswa ule mboga za majani nyingi kama unataka kupungua. Na usile shazidi saa 12 au saa 1. Ukisikia njaa kula tunda. Na kitu kingine, ukija chakula, kama mtu kuna watu kama sisi hapa tumezoea kula sijui chocolate, kula ice cream, kula sijui vitu gani, chips, mayai hivyo. Vitu hivyo ambavyo vina mafuta afu vina nguvu nyingi, vinaweka nguvu nyingi kwenye mwili wetu ambayo inafanya tunaongezeka uzito, ni kwamba unapaswa ujiwekee ratiba. Hii vitu mimi kwa sababu mimi hapa nimejiwekea ratiba kwamba chocolate, ice cream nitakuwa nakula Jumamosi au Jumapili. Hii siku nyingine sili, yani siku 5 zote ambazo zimebaki nakula vyakula vya kawaida. Na nahakikisha nakula matunda, nahakikisha nakunywa maji kila siku, nahakikisha nakula mboga za majani kila siku. Na hakikisha kwamba ukishajiwekea malengo kwamba Jumamosi na Jumapili utakuwa unakula vyakula, itakuwa chips, inaweza kuwa ice cream, inaweza kuwa chocolate, hakikisha unafanya hivyo. Lakini kitu kingine, acha kujipima kilo kila wakati. Mimi hapa ndo nilikuwa na hii tabia kwamba kila saa nikianza kupungua kidogo najipima kilo kila wiki, kila hivi. Lakini hii hapo inakupa tu nanili pressure ya bure kwamba ndo sasa ukishajipima kukuta kwa mfano jana ulikuwa na kilo 80, ukajikuta leo umekuwa na 80 point fulani zimeongezeka. Kusema zimeongezekaje? Maana sijapungua. Unaweza kujipima kilo lakini ikishapita kama mwezi unaweza kujipima kilo. Sababu ukijipima kilo kila saa inakupa wewe pressure, inakupa wewe stress kama muda wote ukae unajipima kilo, wewe sasa hivi na kilo ngapi? Achana na hiyo. Na kitu kingine cha kufanya, fanya mazoezi. Unaweza kupungua kilo kama hujafanya mazoezi. Unaweza kupungua kilo kama chakula chako unachokula unakipanga vizuri kama nilivyosema. Lakini pia kufanya mazoezi ni vizuri kwa mwili wako kwa sababu unafanya mzunguko wako wa damu unakaa vizuri, unafanya viungo vyako vinachemka, vinafanya kazi vizuri, unafanya mwili wako unakaa imara, haupati magonjwa fulani na unakutolea uzembe. Kwa hiyo kufanya mazoezi ni vizuri na sio lazima ufanye mazoezi kwenye mashine, sio lazima ndio ulipe pesa zako nyingi. Unaweza kuanza kama huku nyumbani, unaweza kula chakula chako cha jioni.
Unatembea kidogo, kama unaanza taratibu, unatembea kama dakika 30 au dakika 20, unaenda hivyo kila siku, kila siku kadri inavyoenda unaendelea kuongezeka, dakika na zinaongezeka zinaongezeka, unafanya hivyo. Na yeah, ndio hivyo, ndio vitu nilivyokuwa nataka kusema. Kama unahitaji kupungua, ndio hivi tunapaswa ufanye, ambavyo ni uamue kwanza, uweke maamuzi yako kama unataka kupungua na kuwa na malengo. Na cha tatu, chakula gani chakula. Cha nne, acha kujipima kila wakati. Na cha sita, fanya mazoezi ili kulinda mwili wako. Na hivyo ndio hivyo kwa leo. Asanteni sana, tutaonana kwenye video nyingine. Bye.